Yes, mtazamaji wa VOT Media, leo ni siku ya 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Tuko hapa kuyatazama magazeti ya siku ya leo. Nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti, kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Natumai kwamba uko vyema kabisa, umeamka salama. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, na tuanze moja kwa moja kuyatazama magazeti, tukianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa imeandikwa wakili Dr. Slaa yuko polisi, tuhuma uhaini, kina Mwabukusi watinga mahakama ya rufani kesi ya bandari. Ukurasa wa pili unaandikwa kwa uzito hapa sakata la Dr. Slaa. Dr. Slaa yuko polisi, tuhuma uhaini. Utaipata taarifa hii kwa undani kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, wameandika hapa kwa uzito kweli kweli. Lakini pia kuna taarifa ya nusu ya madaktari kufeli, serikali yaunda kamati kuchunguza kunani, kwa nini madaktari wanafeli? Yani kwa nini madaktari wafeli? Na ni nusu ya madaktari wamefeli. Sasa mpango uliopo ni serikali kuunda kamati kuchunguza. Ukurasa wa 18 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii utaipata taarifa kwa uzito na kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka afunguka alikokuwa. Ukurasa wa 3. Alikuwa wapi huyu mtu ambaye ilidaiwa kwamba alikufa mwaka 2018? Kuna miaka mingi imepita hapo, takriban mwaka wa 5 hivi sasa. Mtu alidaiwa kufa miaka 5 iliyopita, lakini ameibuka afunguka mazito, wapi alipokuwa, alikuwa wapi? Pengine unaweza kuwa unajiuliza. Gazeti Nipashe linakuja na undani wa taarifa na utaipata kwa kina kupitia gazeti hili la Nipashe. Lakini gazeti Mwananchi Tanzania hapa mbele kabisa, habari kubwa ni Slaa Mwabukusi bado giza totoro. Yumo pia Mdude Nyagali. Jeshi la polisi laendelea kuwashikilia Dar es Salaam. Mbeya, mchakato wa kuwafikisha mahakamani ukiendelea, mawakili hao wadai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini, wadau waeleza. Hii ni habari kubwa zaidi ya siku kuhusiana na Slaa Mwabukusi ambao taarifa yake inaonekana kwenye magazeti ambayo tayari nimekwisha kukusomea hapa, na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi Tanzania utapata ndani wa taarifa. Lakini mgomo wa daladala bado wa moto, mgomo wa daladala bado wa moto, mambo mazito Arusha, na habari picha hapa ikionekana watu wa Arusha wakitumia njia nyingine za usafiri. Kuna bajaji, lakini pia kuna vile vigari vidogo vile, si ndivyo? Vipo hapa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kusafirishia watu kutoka maeneo kadha kadhalika, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini uchaguzi mdogo Mbeya, Chadema wataka kujipima Mbarali, imeandikwa kwa uzito ukurasa wa 5, utapata undani wa taarifa. Lakini kuna ile kesi ya mjane wa bilionea Msuya ya kwama tena, ukurasa wa 22 utakuja na undani wa taarifa. Ili ni gazeti Mwananchi Tanzania likija na taarifa. Gazeti Nipashe michezo, habari kubwa hapa, Yanga yamfungua macho Robertinho. Mbrazili huyu asema haikuwa kazi rahisi kubeba ngao, huku Mwamnyeto akilia. Kapteni Beka Bakari Super Nondo Mwamnyeto akilia, lakini Robertinho anakuambia ile ilikuwa kazi nyepesi, ilikuwa si kazi ya mchezo kumuondoa mwananchi pale na kupata nafasi ya kutoa ngao ya jamii. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo kuna habari ya Neymar akaribia kusajiliwa Saudia, ukurasa wa 22 utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia tambo za tawala ligi kuu bara ikirindima rasmi leo. Leo ndo timu zinakwenda kushuka uwanjani, timu takriban 6 kuanza msimu wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania 2023 2024, na gazeti Nipashe limekuja na ripoti yake. Lakini gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa kasi kuwezesha wananchi yaongeza, kasi kuwezesha wananchi yaongezeka, imeandikwa kwa uzito hapa. Wajasiriamali milioni 8.6 wakopeshwa trilioni 6. Kampuni 2010 za wazawa miradi ya kimkakati za ajiri Watu 145,245. Ukurasa wa pili utaipata habari ya kimkakati, kasi kuwezesha wananchi yaongezeka. Lakini Nape atangaza mikakati kusimamia ubunifu. Ukurasa wa 7 utakuja na undani wa taarifa na gazeti hili. Habari picha hapa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Harold Sungusia hati ya kiwanja kilichopo Arusha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zao. Imeandikwa hapa na habari picha ikionekana hapa. Majaliwa, serikali haitaki mzaa. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utapata taarifa kwa kina. Serikali haitaki mzaa. Huyu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, na habari yake unaipata hapa kile ambacho kimeandikwa. Habari Leo michezo yenyewe, habari kubwa hapa, mbio za ubingwa bara zaanza rasmi siku ya hivi leo. Kumbuka msimu unaanza leo, na wamekuja na habari hii kama habari kubwa kwenye upande wao wa kurasa za nyuma zinazoandikwa habari za michezo na burudani. Lakini Neymar atua Al Hilal kwa bilioni 243 za Kitanzania, ukurasa wa 22. Nao pia na undani wa taarifa. Makocha, Yanga ilikuwa bora zaidi. Makocha wazungumza kwamba Yanga ilikuwa bora zaidi kwenye mechi ya watani. Lakini pale Kenya, Gor Mahia yatwaa ngao ya hisani, ukurasa wa 22 utakuja na taarifa ya kina kuhusiana na hili. Robertinho afurahi taji la kwanza. Robertinho afurahia taji la kwanza. Gazeti hili pia limeandika kwa uzito. Lakini nikitazama gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia lina taarifa hapa na taarifa kubwa, Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari, waziri aunda kamati kufuatilia malalamiko yao, ni waliokuwa katika mafunzo ya vitendo kufuatia matokeo mabaya. Kurasa wa 4 gazeti Majira imeandikwa kwa uzito hapa. Ishu ni madaktari na matokeo mabaya, lakini Rais Samia ajitosa kwenye kilio cha madaktari. Utaipata hapa habari hii gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na uzito wake unaonekana kwenye gazeti hili. Habari picha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpa pole mtoto Saidi Juma aliyekuja kupata huduma katika hospitali ya mji wilayani Newala wakati alipokagua ujenzi wa jengo la mama na mtoto kwenye hospitali hiyo. Lakini pia maandalizi ya kupandikiza mimba Muhimbili yaridhisha bodi, ukurasa wa 4. Maandalizi ya kupandikiza mimba yaridhisha bodi, utaipata taarifa hii gazeti Majira kwa uzito wake. Lakini waziri mkuu anasema tuuze korosho zilizobanguliwa. Kwenye masuala ya kilimo huku na biashara, tuuze korosho zilizobanguliwa ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Majira. Ziko nyingi sana hapa. Mwigulu ateta na makamu wa rais wa UAI. Imeandikwa hapo kurasa wa 4, utapata ndani wa taarifa. Niger kumshtaki rais aliondolewa madarakani kwa uhaini mkubwa. Ukurasa wa 19 una taarifa. Na Majira michezo hapa, ligi kuu kuanza kutimua vumbi leo, Simba Yanga hakuna kulala. Nayo imeandikwa kwa uzito kwenye gazeti hili. Nikamilisha na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hili ni gazeti Mwanasport. Wanakuambia kata kiu yako ya michezo na burudani. Na habari kubwa hapa, Robertinho amtisha Gamondi, ndoo zote zetu, Mhispaniola aficha faili la Salim. Imeandikwa kwa uzito hapa, Robertinho amtisha Gamondi, ndoo zote za kwao zinaelekea Msimbazi. Habari kipambo hapa na rangi nyekundu na nyeupe, ikiwa ni habari ya Simba. Lakini pia taarifa ya ratiba ya Simba hapa, mechi yake ya kwanza na Mtibwa tarehe 17 utaiona pia hapa kwa uzito wake. Lakini soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, mmoja aeleza hofu ya Simba jukwani. Soka la Gamondi bana, lile soka ambalo ameonyesha kwenye mechi ya Simba limemkuna bosi. Limewakuna mabosi pia wananchi Young Africans, kwamba ni kweli hawajapata matokeo ya kuwa washindi katika ngao ya jamii, lakini soka limechezwa, mabosi wameridhika na lile soka lililochezwa uwanja wa Mkwakwani pale Tanga siku ya Jumapili. Lakini mashabiki United pressure kisa Bruno, utapata pia katika gazeti hili la Mwanasport. Na taarifa ya Akaminko atoa vitisho ligi ikianza. Kiungo fundi wa Azam FC Akitoa vitisho wakati ligi ikitaraji pia kuanza. Asante sana kwa kuwa na sisi. Leo ni pitio la kurasa za magazeti. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina letu ni moja tu, VOT_media kwa uzuri kabisa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Wakati huo pia hakikisha kwamba nyumba yako iko katika muonekano mzuri, chumba sebule, kuhakikisha kwamba unapata vitu vyote vya ndani. Na unapata wapi? Basi ni kwa Mama Sabrina Fashion, mtaa wa Kalunta jijini Mwanza. Asante. Nyuma kamera ni Alan Sniper, naitwa Jacob Richard Mlai. Wakati mwingine kwenye pitio lingine la magazeti. Siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.